O'Neil, bonge moja la mchezaji Mkongoman. Vipi, ni usajili sahihi?
Ya kwanza taarifa ambazo zimetufikia ni kweli Yanga imetua kwa Samba O'Neil, raia wa nchi ya Kongo. Kwa hiyo huyu ni Mkongo kutoka pale DR ambaye kikawaida amezaliwa mwaka 2000 na mpaka sasa maana yake ni miaka 26 imepita, kwa hiyo ana miaka 26, lakini huyu ni beki wa kati na anacheza Asante Kotoko ya Ghana. Sasa tuzungumze pengine kwa nini Young Africans imeamua kubisha hodi kwa kumpata Samba O'Neil. Samba O'Neil ni beki wa kisasa zaidi ambaye ukimtazama jinsi anavyocheza anavutia zaidi, na ndio maana Young Africans imeangalia beki wa kati ikitazama namna ambavyo safu ya ulinzi ya Young Africans wanavyocheza kina Dickson Job, lakini pia kina Bacca, imeona kwamba ni vizuri kumuongeza Samba O'Neil ambaye huyu kwanza anakupa faida ya kasi, lakini pia anakupa faida ya utulivu, na kingine ambacho kinavutia zaidi kwa Samba O'Neil ni mtu mwenye jicho, kwamba yeye pamoja anacheza kama beki wa kati, lakini amekuwa akimsaidia zaidi mlinda mlango kwenye kuzungumza naye faraga. Unakuta timu inapokuwa katikati ya uwanja, yeye tayari anakuwa na jicho. Juzi nilimsikia mtu mmoja akimsifia sana Clatous Chota Chama wa Simba kwamba ni mchezaji ambaye pasi zake anazipiga, yani kabla mpira hujafika huwa anajua mpira ataupeleka wapi. Sasa huyu Samba O'Neil ni beki wa namna hiyo. Yeye ni beki wa kati, sio kiungo mshambuliaji. Lakini quality yake kubwa ni kwamba anacheza kitimu, hana ile physical fitness yake selfish, hapana. Samba O'Neil anacheza kitimu, manake ni beki ambaye ataifanya Yanga iwe na safu ya ulinzi tulivu zaidi. Ingawa sasa hivi katika ligi yetu ya Tanzania hapa NBC tunafahamu ukuta mgumu kuliko yote ni ukuta wa Young Africans, na ndio klabu ambayo imefungwa magoli machache zaidi. Sasa watu wanajiuliza kwa nini pamoja na safu ya ulinzi ya Yanga kuwa kali hivi, lakini bado wameamua kwenda kwa Samba O'Neil. Ni kwamba wamejaribu kuangalia replacement kwa ajili ya baadaye. Ukijaribu kumwangalia Samba O'Neil anavyocheza, unajua kabisa atakuwa na pacha nzuri sana kama atacheza na kina Dickson Job ama ataamua kucheza na Bacca. Kwa hiyo uwepo wa Samba O'Neil unaifanya safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga kusimenti kuwa katili zaidi. Kunakuwa na ugumu sana ukuta wake kuweza kuupita. Ukimwangalia kocha wa Yanga sasa hivi Pedro ndiye ambaye amempendekeza Samba O'Neil. Na takwimu ama tafiti zinazungumza kwamba aliwahi kuzungumza naye faraga hata kabla yeye ya Young Africans misimu kadhaa iliyopita, akawa anavutiwa naye huyu mchezaji Samba O'Neil kwamba huyu ni mchezaji wa namna gani. Amepita vilabu mbalimbali kule nchini Ghana, lakini sasa nadhani ni wazi dhahiri shairi kwamba kuja kuwatumikia wananchi, na ni beki ambaye kama kweli Yanga anamalizana ama anamalizana nayo, maanake ni wazi kwamba Yanga inapata mtu makini. Ni kwa nini mtu makini? Anacheza modern football, soka la kisasa zaidi, jinsi anavyoachia pasi, sio beki wa kutoa maboko. Tunazungumza haya kwa sababu yapo safu za ulinzi zipo ambazo ni mbovu. Tulitazama pale Simba kuna alikuwepo Che Malone Fondoh. Ni kweli alikuwa ni beki mzuri, lakini anachoma sana. Ameshaichoma Simba mara kadhaa kimataifa. Lakini sasa ujio wa Samba O'Neil kutoka klabu ya Yanga unakuja kuifanya Yanga kuwa bora zaidi katika kitaifa na kimataifa. Ingawa sasa hivi ukiangalia Yanga haina mpinzani katika ligi yetu ya Tanzania. Quality yake hivi karibuni tulishuhudia kwamba wachezaji wa Yanga walikuwa kama wametumika sana. Kwa hiyo wakawa na ugumu kidogo kuweza kuiamsha upya miili yao, kuzaliwa upya kwa ajili ya kuregain kupata matokeo. Hivi tunavyoona Young Africans ni kama imefufuka upya kutoka kaburini. Ukitazama ilivyocheza jana na Mbeya City, unaona Yanga imecomplete, imekamilika katika maeneo mengi. Imekamilika katika viungo, imekamilika katika striking, striker wale wake ni hatari sana, lakini vile vile pia safu yake ya ulinzi ni bora sana. Lakini huyu anaongezwa ili sasa kuifanya Young Africans kuwa na kikosi kipana. Sababu ya kwanza, Samba O'Neil anacheza sana mipira ya vichwa. Mipira ya vichwa ile heading anaicheza sana. Lakini mbali ya mipira ya vichwa, Samba O'Neil ni mchezaji ambaye anapiga sana mipira ya adhabu. Ukitazama jinsi Young Africans ilivyokuwa inacheza, hakuna beki yoyote ambaye anacheza mipira ya adhabu. Inapotokea nadhani alikuwa anapewaga Stephane Aziz Ki kipindi kile. Sasa hivi wapo kina Pacome, kina Max wote, kina Mudathir Yahya, basi wote wanapewa. Lakini ujio wa Samba O'Neil, mipira ya adhabu ya Yanga ni goli.
Dead ball.
Dead ball. Yaani zile zote yeye ana clear. Anafanya vizuri. Tumeona alivyokuwa Asante Kotoko, Amefanya vizuri sana. Kwa hiyo amekuwa tegemeo sana katika nafasi hiyo, lakini pia ukijaribu kumwangalia anavyocheza ni beki mmoja mkatili sana. Nilijaribu kuangalia klipu zake kadhaa, lakini pia hivi karibuni waliwahi kucheza na timu moja ya Zambia, Power Dynamo, mechi ya kirafiki. Nilijaribu kuwatazama Asante Kotoko wakati anacheza Samba O'Neil, unajaribu kumuona jinsi ambavyo anavyokimbia, jinsi ambavyo anavyotoa pasi, jinsi ambavyo ni beki ambaye anaweza akaisaidia hata Young Africans kutoa assist zingine, kwa sababu sasa hivi tunavyozungumza wako mabeki ambao wana assist nyingi, ambapo hapo huwezi kuacha kumtaja Mohamed Hussein Zimbwe ambaye tayari ana magoli 3 nadhani na assist 1. Kwa hiyo beki ambaye amehusika kwa goli 3, maana yake na assist 1, maana yake amehusika kwa goli 4 Zimbwe. Sasa ujio wa Samba O'Neil anakuja kuongeza assist kwa Yanga. Safu ya ulinzi unaweza kuifananisha na safu ya ushambuliaji ya Simba, kwa sababu Simba ukiangalia safu yao ya ulinzi ya ushambuliaji ni butu, lakini Young Africans ina beki anayefunga. Kwa kama wanamleta Samba O'Neil, wanamleta mtu wa kuja kumaliza kila kitu. Alafu kingine sasa, huyu ni beki ambaye amependekezwa na kocha,
sio mchezaji wa tajiri.
Amependekezwa na kocha kama nilivyozungumza mwanzoni, na inasadikika, maana yake tunazungumza hivi, inasadikika kwamba mara baada ya kocha kuwazungumza na viongozi kwamba namtaka huyu mtu, management ya Yanga, kamati ya usajili ikamtuma kiongozi mmoja mkubwa sana kwamba safiri mpaka Ghana, nenda akazungumza na Samba O'Neil. Na wakala wake naye uzuri wake anaifuatilia Yanga kwa muda mrefu, anaipenda Yanga, aliiona Yanga wakati ilicheza na Mamelodi Sundowns, ilifanya vizuri, ameiona Yanga ikicheza na FAR Rabat imefanya vizuri. Kwa hiyo amekuja kugundua kwamba Young Africans ni klabu ambayo itakuja itamtangaza Samba O'Neil kuliko sasa.
Mchambuzi Generator, hawa hawa Yanga ndio ambao walikuwa wanalia kwamba arudi engineer kwenye safu yake ya usajili, kocha asipendekeze. Hawa hawa Yanga tena wanapokea mapendekezo ya kocha. Hii imekaaje?
Unajua sasa hivi tunavyozungumza kiuhalisia Yanga imetulia kiuchezaji. Haya maneno yote ambayo yalikuwa yanatoka ni kwa sababu Yanga ilikuwa haifanyi vizuri. Ilionekana kama kuna nguvu imepungua, kulikuwa na weakness. Mfano ukijaribu kuangalia tangu ilipopata suluhu ya bila kufungana na Young na Simba, na Simba walipiga mpira mwingi na walifunga mpaka goli ambalo lilikataliwa. Kwa hiyo pale mashabiki wao wakareact, wakaanza kumvaa Engineer Hersi na baadhi ya wachambuzi wakareact, wakaanza kuona kama pengine Engineer Hersi maji anampalia. Lakini uhalisia ni kwamba kwa sasa bado Yanga inafanya vizuri kwenye usajili, inafanya vizuri na nadhani watu waipe muda tu, na Engineer Hersi naye aendelee kutekeleza majukumu yake, sababu ukijaribu kumwangalia ndiye kiongozi ambaye mpaka sasa ameshafanya sajili bora zaidi, kwa sababu miongo minne, miaka minne hii ambayo Yanga imepata matokeo mazuri dhidi ya Simba, matokeo mazuri kuchukua ubingwa wa ligi kuu, matokeo mazuri kufanya vizuri kimataifa, ingawa sio sana kimataifa, maana yake iko chini ya Engineer Hersi Said ambaye huyu ameiongoza Yanga kupata matokeo hayo. Hivi tunavyozungumza Simba sasa hivi walipata sare juzi visiwani Zanzibar kule, walishangilia sare na Yanga. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu wao wali expect kupata ugumu, hardship wanapokutana na Young Africans. Lakini tangu dakika ya kwanza wakaja kuona kwamba Yanga inacheza zaidi kuliko Simba, inacheza zaidi kuliko Yanga. Kwa hiyo wakaona kama ni hivi, maana yake inawezekana kuna weakness kwenye sehemu ya usajili. Na ni kweli nikiri kwamba nikitazama Yanga kama kuna ka weakness fulani ambacho walikuwa wamekifanya, kuna baadhi ya wachezaji kina Bobu wao ambao walikuwa hawana umuhimu, wale si kina Conte Kante wale kina nani wale kina Conte, alikuwa kama hawana umuhimu sana. Kwa hiyo naye kiongozi ni mwanadamu. Unaweza kumfanyia scout mchezaji akatangazwa vizuri, ukajua quality yake ikoje, lakini anapotua katika vilabu vyetu asiofe kile ambacho wewe umetamani kukiofa. Na hii sio kwa Yanga tu. Inatokea hata barani Ulaya. Wapo wachezaji wazuri ambao unaweza ukaona wakafanyiwa scout, anapotua katika klabu husika anashindwa kuachieve kile ambacho alikuja nacho. Kuna vitu vingi sana. Aidha mazingira yamemfanya ashindwe kuachieve kile ambacho amekionyesha kule, au pengine alipofika pale akakutana na quality player zaidi yake yeye, benchi likamwathiri kisaikolojia. Tumeona hivi karibuni yupo mchezaji wa Simba pale, huyu ambaye anaimbwa ambapo achana Anicet Oura, Ino Loemba.
Ino Loemba.
Ino Loemba, mimi mtazamo wangu naona benchi linaanza kumwathiri. Tangu anapoingia sasa hivi anapoteza mipira mingi, maamuzi yake anafanya maamuzi ambayo sio mazuri kwa sababu benchi linakuathiri, lakini mchezaji mzuri. Kwa hiyo ujio wa huyu mchezaji ambaye anakuja Young Africans nadhani anakuja mchezaji makini zaidi.
Moja kwa moja anaingia kwenye kikosi cha kwanza ama atahitaji kusugua?
Sasa kwa kikosi cha Yanga jinsi ninavyokitazama lazima aingie. Kwa sababu ukimtazama mchezaji kama Bacca ni beki mzuri lakini ana makosa mengi. Beki mzuri lakini anafanya vitu vingi vya kitoto. Kuna wakati anaweza akapata adhabu ambazo mchezaji mwenye akili vizuri ama akili ya kimpira hatakiwi apewe hizo adhabu. Sasa uzuri wa huyu mchezaji mpya wa Young Africans ambaye anatajwa ni kwamba huyu yeye quality yake kubwa ama silaha yake kubwa, yeye hana hasira za mara kwa mara, hawezi kupanic. Ukimtazama Bacca, ukimgusa na kugusa, ukimpiga na kupiga, ni mchezaji mwenye kisasi cha hapo hapo. Lakini huyu ukimtazama Samba O'Neil, ukimwangalia vizuri unakuja kugundua kwamba alikuwa mchezaji wa Simba zamani Emmanuel Okwi.
Samba O'Neil.
Okwi hata ukimkanyaga alikuwa anacheza anacheka tu. Tazama Luis Miquissone pale Simba. Hata ukimkita alikuwa ananyanyuka anacheka tu. Anasema hii ni kazi yangu. Kwa hiyo Samba O'Neil hata ukimchezea faulo, yeye anachojua hii ni kazi yangu. Natakiwa nipate mpira kwa kasi, niondoe kwa kasi. Alafu pia ana faida sana kukata. Yaani kwa mfano ana uwezo wa kuhamisha mipira. Yaani anapocheza center back, beki wa kati, lakini mipira yake ni mipira ya mbali. Kwa hiyo timu pinzani ambazo zinaweza zikafunguka zikiamini kwamba sisi tunaenda kushinda, huyu Samba O'Neil yeye ana transfer mpira, anautoa kilomita 1 kwenda kilomita nyingine. Kwa hiyo nadhani ujio wa Samba O'Neil, Young Africans imepata mtu makini, na dili hili nadhani linaenda kufanikiwa kwa sababu ni zaidi ya asilimia 98, 99 sasa tuseme tu limekwisha, kwa sababu kama mchezaji mwenyewe amekubali, wakala wake amekubali. Juzi nilikuwa najaribu kusikiliza clip fulani, inaonekana wakala anaipenda klabu ya Yanga, anafurahishwa na ubora wa Yanga kimataifa na kitaifa. Kwa hiyo hata ujio wa Samba O'Neil anajua Yanga inakuja kumpromote mchezaji wake.